Mi huwaga nazungumza na ndugu zangu wakati wote bwana. Ndugu yangu Chazi Boy, Chazi imara kama Simba, shabiki kindakindaki,
Chazimala kama Simba. Chazi boy, Chazi boy, Chazimala kama Simba.
mnyama.
Mnyama.
Ndugu yangu, kinachoendelea huko kinawafurahisha?
Kinapoendelea wapi kinachoendelea bwana?
Huko Msimbazi kupiga fagio, wachezaji kuondoka, kocha.
Sasa mimi nataka niongee kitu kimoja. Ujue katika siku zote nadhani hata ukija ukipata bahati ya kuja kukutana na mtu kama mimi, Chazi boy, Chazimala kama Simba, hiyo ni bahati ujue kwanza.
Bahati ujue.
Alafu siku zote huwaga naongea sana kwa nasema sisi wanasema kwa nini zile? Ukiwa na furaha sana ukiwa na furaha.
Fact. Ukiwa na furaha
Yaani nikiwa na hasira leo nataka niongee leo kwa hisia kwa sababu limekuja jambo muhimu.
kwa hisia kali.
Yaani naongea kama vile kwa muhemko kwa sababu unaponiambia Simba inaenda kucheza na nani kimataifa na kwa naongea ile kwa furaha na muhemko, lakini leo naongea kwa hisia baba.
Unakuwa na miemko, unaongea kwa hisia. Nipe hisia zako Chazi.
Umekuja kwenye swala muhimu unaponiambia swala la kocha.
Swala nyeti.
Swala nyeti sana katika swala la michezo.
Ndio.
Si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo leo mimi yani leo sina ile hizi bashasha bashasha zini, leo naongea kwa hisia.
Nakuelewa Chazi.
Nataka nikwambie kitu. Katika kitu ambacho wanajuta yani mpaka leo Manchester ni swala la kocha ni. Yaani walipofeli tu pale kwa Ferguson tu mpaka leo unaona wanavyotaabika. Sasa sisi tunapofeli hapa Simba sio kama tumefeli muda mwingi, ila sasa wanataka kutupeleka katika zile njia za Manchester.
Zile zamani huu.
Ya, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi mpaka leo sijaona ubaya wa kocha. Kwa nini nakwambia hivyo? Kocha wetu sisi tujampa nafasi ya kusajili yule. Mpaka leo hata ningekwambia kama wewe ndugu mwandishi, leo ningekwambia bwana hivi hivi kocha wetu yule Pablo kamsajili nani? Ndio uwezo ukanijibu.
Hakuna wale
Yule amekuja kukaimu tu nafasi tu ya mtu. So yule mtu anakaimu, mpe nafasi na mtu amekaimu amekufikishia timu robo finali, unaendaje kumfukuza? Sisi watu wa mpira tunaojua mpira, hatu tukasema moja kwa moja kosa lipo kwa kocha. Yaani anayesema hivyo huyo mpira huyo anapenda mafanikio, hapendi maandalizi. Mpira una maandalizi. Kwa hiyo yule takiwa apewe nafasi, ile timu aliyokaimu amefikisha robo. Huyu kocha kwa nini tusimpe nafasi? Asajili yeye, asajili timu yake afu tumwangalie uwezo wake ukoje. Hawa wachezaji sio kwake. Kwa hiyo inaweza kawa labda kuna mtu anaona kabisa huyu sio sahihi katika tepu yangu, mifumo yake anaona haingii katika mifumo yake, ila afanyeje kwa sababu amekuja kukaimu, inabidi atembee nao katika njia ile ile aliyoikuta. Lakini mimi nasema hivi, yule kocha.
Pablo Franco.
Ogopa sana kocha anayekaimu afu anafikisha timu robo finali.
Ndio.
Anakufikishia timu nusu finali.
Ndio.
Haya ni mapito tu tumefungwa. Kwani sisi tulikuwa tunachukua back to back sawa. Kwa ina maana wengine wakaona makocha. Huu ndio mchezo wa mpira ulivyo. Mchezo wa mpira kuna kupata, kuna kukosa, yani kuna kufungwa, kuna kusuluhu, kuna kushinda. Sasa hawa wasitizame haya makosa ya siku mbili tatu. Tumwangalie, je, yule kocha hiki kikosi cha kwake?
Ndio. Amemsajili nani?
Ushanielewa? Kama unakuwa na maono ya mbali kama hayo, huwezi ukamwona kocha mbaya. Lakini mimi kwa sababu mtu wa mpira, siwezi kumlaumu kocha kwa sababu naona kabisa yule kocha amekaimu, yule amekaimu. Je, katika
Sasa Chazi, yameshamwagika haya, kuwazoa kazi sana.
na ndo nasemaje?
Mnamtaka kocha gani sasa hivi?
Mimi siwezi kusema tunamtaka kocha gani, ila kocha atakayekuja awe ana vigezo. Sawa bwana.
Hapa Afrika makocha hapo wengi, ule wa Al Ahly ule Pitso Mosimane kama ana hengheng kule wanataka kumuondoa kule. Vipi atue hapa?
Mimi unajua kuna kitu kimoja, kuwa na kocha mzuri sio kufanya vizuri, bali uwe na kocha mzuri na wachezaji wazuri. Ushanielewa? Hebu kwa nizime kwanza kitetele changu kwanza hiki. Maana naona kama mambo yanaingiliana.
Mpaka mvua inatupiga hapa Chazi.
Bana subiri kidogo, nina maongezi muhimu bwana, leo kuna jambo muhimu leo. Samahani kidogo.
Namzungumzia kocha.
Bana hapo unajua nazungumza jambo muhimu. Unaweza ukawa na kocha mzuri ukakosa kuwa na timu nzuri. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa una kocha mzuri, una wachezaji wazuri. Tufanye usajili uwe tija, uone kukizi mahitaji ya Simba. Tusajili kwa mwemko tu. Tukisikia hapa ndugu zetu wanamtaka fulani, ilikuwa sisi tukamkilie mapema. Hiyo inakuwa isaidii. Tuangalie sisi tuna tatizo gani katika timu yetu, kuna baadhi gani na matatizo. Ushanielewa bwana? Tusisajili tu kwa mwemko tu.
Bwana inaita hii.
Ushanielewa? Hebu ongea naye kwanza, maana mimi nina jambo muhimu ujue.
Mtu anapiga sana.
Ushanielewa? Unaponiambia masuala ya Simba kati mimi naitwa Chazimala Chaziboi kama Simba, na kwa kama navurugwa.
Chazi Imara upande wa wachezaji kuna fagio pia linapita pale.
Chaziboi, Chazi.
Unatamani kuona nani anaondoka pale?
Mimi yani sasa ngoja sasa kwa hapo sasa uko sahihi.
Kwa hapa sasa.
Hapo sasa uko sahihi. Mimi ukiniambia kocha nataka kocha abaki. Ukiniambia wachezaji mimi nitakwambia wachezaji gani ambaye sasa hivi kwa Simba watukizi mahitaji yetu, kwa sababu Simba sasa hivi ilipofika ni level moja ya kubwa sana katika Afrika. Ukitaja vilabu bora Afrika, Simba imo katika 10 bora imo.
Ndio.
Kwa sababu back to back tumecheza robo finali.
Ndio.
Kwa hiyo katika 10 bora tumo.
Mmo.
Umeshanielewa bwana eh? Maana sisi ndo tunaweka timu za Kitanzania kwenye renki.
Kwenye ramani. Chazi, tusogee hapa, kuna mvua inatupiga, najua wewe una hisia.
Tunaweka ramani ya mpira. Ndio maana nakwambiaje?
Leo tunamalizana hapa hapa.
Tunamalizana eh?
Tusogee wapi? Nyie ukiongea na Chazi bwana unahamishwa mpaka location.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ukizungumza masuala haya sasa hapa upo sehemu sahihi. Kwa sababu gani?
Mimi sio kocha, lakini pia kwa sababu najua kutizama mpira, najua ni mtu gani ambaye sasa hivi si hatufai, na sisi tulipokuwa sasa hivi kwenye lenki kubwa. Hatuhitaji kuwa na timu ile ya mwemko mwemko tu, imagine tunamsajili si nani, si Aziz Ki, si nani. Anakuja kucheza nafasi gani? Ndio ni mchezaji mzuri. Anakuja kucheza nafasi gani? Kwa sababu sio kila mchezaji mzuri unataka kumweka katika timu yako. Anakuja kukaa kwenye nafasi gani? Anakuja katika hiyo timu yako ya nafasi hiyo haina tatizo. Sasa unamleta yule ile aje kufanya nini?
Okay.
Lete mchezaji anaenda kukidhi sehemu yenye tatizo. Si ushanielewa? Kwa hiyo katika fagio mimi kama mimi, kuna mtu anaitwa Nyoni astahili kubaki Simba.
Tatizo liko wapi bana? Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni astahili kubaki Simba. Kuna mtu anaitwa Gadieli Michael.
Kwa nini kwanza Erasto Nyoni astahili? Umri au?
Kwanza mpira anajua. Unajua ball nature. Mimi nazungumza mpira, sio kama nasema astahili kubaki labda kama vile na majungu au nini. Yule ball nature anajua mpira katika wachezaji wa Tanzania, ball nature yule akiwemo mwenye kipaji, yani yule ana kipaji cha ukweli, yani wewe huwezi ukamfanisha hata na Mkude japokuwa mchezaji wangu.
Mwenye kipaji.
Kile kilaka. Ila umri umeshapitwa na wakati, yani yeye ana umri mkubwa ambaye kwa sasa hapaswi kubaki pale Simba. Simba anatakiwa na vijana chipukizi. Hata kama wazee na wewe unasema kijiji akikosi wazee, lakini pia wasio wazee wengi.
Akikosi wazee.
Tuna mtu kama vile Onyango.
Kijiji kinatakiwa kiwe vijana wengi kwa wazee wachache.
Umemwona Onyango? Yule ni mzee, lakini yule mzee mwenye hekima. Yule anastahili kubaki. Mtu kama vile Wawa. Wawa anacheza vile, ila atupishe kwanza. Unanielewa eh? Gadiel Michael ni mdogo, ila talenti yake ni ndogo sana kucheza timu kama Simba.
Ameshindwa kuonyesha ushindani.
Ameshindwa kuonesha kwa sababu mechi nyingi tu amepewa nafasi, lakini inafikia hatua sasa anatoka yeye anaingia tena Shabalala. Mfanye mwenzio asiwe na usingizi. Yaani Shabalala akilala sasa hivi analala tu usingizi kama pono. Hana ya kesho nacheza mimi. Mletee mtu yule halali usingizi, akilala anaamka nimewekwa benchi. Ushanielewa eh? So analala na koroma, anaja kusema kesho nacheza mimi. Sasa mambo haya mambo gani? Tetee mtu ana usingizi haupati. So analala tu kama pono. Gadiel Michael toa fagia. Kuna mtu mmoja anaitwa Kanuti. Kwa mtu haraka haraka asiyojua mpira anaweza akasema yule ni mtu sahihi. Mimi najua mpira. Yule anajua kukaba. Ushanielewa? Hajui kupiga pasi. Sasa kama utakuwa unapola mipira hapo unaipoteza, ni kazi bure. Mimi nataka nikwambie, nakwambia swala la mpira.
Unaniambia vitu vya mpira, vitu vya boli.
Nakwambia vitu vya mpira. Yaani kama wewe unajua kutizama, mfuatizie. Ana pasi nyingi sana anapoteza, hizo pasi anazozipoteza ni za hatari, inaenda kuzua hatari. Tunaadhibiwa. Kwa sababu anacheza sehemu muhimu ujue. Anapokosea tu ujue tunaenda kuadhibiwa.
Kiungo mkabaji yule.
Yule anakaba sana ila mbovu sana kwenye kupiga pasi. Anatakiwa atafute mtu ambaye anajua kukaba, anajua kupiga pasi. Ushanielewa? Mtu kama Gerard Mkude yule. Sasa hivi yaani yule yani Simba tena basi. Imebaki tena, imebaki story, anatakiwa atupishe. Mkude anajua kukaba, anajua kupiga pasi. Ila Mkude sprint zake ni ndogo sana, hana pumzi, hana energy ya kutosha. Yani kusema tunakimbia mikimbio ile ya uwanjani, unajua tunakimbizwa na sisi tunawakimbiza. Kuna timu unakutana nayo inakusurprise, yani inakukimbiza, ukipotea unaona unakimbiza. Mkude anakata moto mapema sana kama unajua kutizama mpira. Anapokuwa na mpira apotezi, ila tunapokuwa tunashambuliwa hana msaada. Sasa hatuhitaji mchezaji kama huyo. Ushanielewa bwana eh? Mtu kama sasa hivi kama Boko, Boko injury. Huyo ni goal getter ujue. Mfungaji, yani katika Tanzania ukitaja mfungaji yule ndo namba moja wetu. Hakuna si cha nani wala cha nani leo, si Sunday Manara wala si cha nani, si Kibadeni Mputa, wale wote wanasubiri kwa yule mjomba. Ushanielewa? Yule nki zake zipo juu. Ukienda kuhesabu hata magoli aliyofunga wale wengine hawajafika katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi siwezi, ila injury.
Injury nyingi.
Cheza mechi 4 5 atoka nje. Astahili kwa sasa hivi. Simba inahitaji mafanikio makubwa. Atupishe. Mtu kama Meddie Kagere. Imefikia hatua sasa yule ni gogeta, lakini imefikia hatua mpaka umpe nafasi, yani umpe pasi akafunge, sio umpe pasi ampunguze mtu. Hilo swala kwake ni gumu.
Ajitafute goli.
Yani hilo kwa unahitaji mtu kama vile Mayele. Unajua mimi ni Simba.
Amnamhitaji.
Mimi ni Simba. Tena mtu kama Mayele. Ushanielewa bwana. Tunazungumza mpira, tuzungumze upinzani tu. Kuna muda pale unatakiwa uzungumze sports. Mayele anaweza akachukua mtu, yani ukampasia pasi na watu wawili, akachekecha. Unaona kabisa huyu ana jitihada za kutafuta goli. Akapunguza na akapiga ipae ifanye kile unajua kabisa second anavyotakiwa kufanya. Ushanielewa? Toa yule mtu kama John Boko, toa huyu nani Kagere, lete mtu kama Mayele. Ushanielewa? Mpira ndio uko hivyo. Sasa kuna vitu vingine kwamba akiwa bazi fulani hutaki kuzungumza. Ile ndio steka.
Chazi tumalizie nafasi ya Rally Bwalya. Unaionaje pale?
Sasa Lalibwali bwana, mimi kiufupi kwa mimi bwana nahitaji abaki yule maestro bwana.
Yule bora abaki asiende huko anapotaka kwenda.
Yule abaki kwa sababu gani? Unajua nakwambia yule abaki. Angalia tunapokutana na timu ambayo inatukimbiza, anapoingia Lalibwalia au timu inapokuwa yani unajua kuna muda fulani timu inakuwa imevurugwa kutokana na wapinzani wanavyofanya yani. Yani kama vile ndio kipasota pasi moja mbili wanashindwa jinsi gani wa kumiliki ule mpira. Lalibwalia anapoingia Anakuwa yani niseme kama vile yani ile jalala, yani ile mipira yote leteni hapa. Afu anauplice ule mpira, anaufanya kuwa mwepesi. Hana haraka, inapigwa pass soft pass. Pap, anaifuata, anaanza tena. Yaani kwa hiyo na wachezaji wengine wote wanarudi kwenye confidence, wanakuwa wanajiamini sasa. Unashanielewa eh? Wanarudi kwenye mfumo sasa, wanajiamini kutokana na mtu huyu mmoja anakwenda kufanya ule mpira sasa tunacheza hivi jamani. Tusikimbie sana, tucheze hivi. Kwa hiyo yule mchezaji kila timu duniani yupo. Yule asiachwe.
Lali wali.
Yule asiachwe, walete watu wa kufanya kazi afu yule anauplize mpira yani unajua yule anautaka mpira, yani mpira unamtii masharti yake.
Ndio akiutuma unaenda.
Ehe. Mambo tunakimbia, yale mambo alikuwa nayo Chama. Ila Chama sasa hivi njali. Yaani kwamba Chama anaingia, ana madhara sana, ila ule mpira jinsi gani mlivyokuwa mnacheza mwanzo, lakini anapoingia yeye mpira unabadilika. Kwa hiyo Alibwalia abaki.
Bwana Micha Zimani, kushukuru sana kwa sababu tumesimama hapa na mimi nifunge kipindi changu. Muda unatutupa mkono, muda umeisha, muda umeisha Chazi.
Muda umeisha. Ila niko na mambo mengi ya kuzungumza.
Muda umeisha. Una hisia.
Niko na mambo mengi sana ya kuizungumzia timu yangu. Kuna mtu mmoja aitwa Mo.
Itakuwa
Unajua kama kweli Simba tupo tayari. Bwana timu tumkabidhi tu yule mjomba. Si tunataka mafanikio eh.
Mazima.
Tumpe tu hizo 51%. Alafu tuone balaa hapa. Hao watu wanawataja taja si nini si kitu gani sasa nini? Wanakuja watu hapa mimi ninavyokuambia. Mimi ninachokwambia kwa sababu naona kabisa.
Mjomba Mo atawaleta makocha wakubwa.
Yaani mimi na imani kubwa sana na yule jamaa. Yaani yule jamaa hata kama leo mimi tunapenda, mimi naitwa Chazi Boy, Chazi Mara kama Simba. Leo bwana Mo anasema mimi naanzisha Simba ukawa. Mimi wa kwanza. Kama yeye anakuwa anasema hivyo.
Simba ukawa hapo umemaanisha nini?
Yaani kwamba yani ile bwana oya kwa pamoja jamani sasa tupo pamoja. Yaani ile tuna unajua ile yani mshikamano. Nani anaitaka? Mimi naenda, mimi ndo wa kwanza nachukua kadi mapema tu.
51%.
Hapo ampe, afu uone. Kata tabia kama hivi. Kwani sometimes yule mjomba yule binadamu ana nyongo. Anajitoa kwa asilimia kubwa sana. Yosema kuna watu wanatumia mdomo. Mdomo usaidii mjomba, maneno matupu hayana kitu.
Mkono mtupu wa ulambwe.
Ulambwi hayana kitu.
Ndio.
Kwa hiyo unaona unategemea maneno msingi, maneno msingi penenge wenyewe wanaosemaga. Ndio wamejaa kibao. Mtu atoa mzigo, sema siala bwana. Mtu anaweka bajeti bilioni 2, hapo wengine wanatumia mdomo tu wanaongea ongea. Leo inauma, sisi tunapenda mpira.
Roho inauma, ndio.
Si mashabiki tunaumia timu inapofungwa. Sasa kuna mtu anaumia hapo anatoa na hela mara mbili yake. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watu wakae walifikirie na kujifikiria, wampe timu ule mjomba kama kweli tunataka burudani.
Anaumia mara mbili. Kama kweli unataka kufika kimataifa.
Japokuwa wanamuuzi lakini jamaa anajitoa hivyo hivyo, anaweza akakaa pembeni kwa sababu timu ipo hapa, yule timu ipo kifuani. Kuna watu wanadhamini timu kwa sababu ya mafanikio yao tu ya kibiashara nini, yule timu ipo hapa.
Chazi Boy, mimi bwana nikushukuru sana ndugu yangu. Tutakuja tuzungumze. Najua unayo mengi, tutazungumza.
Eh bwana, mimi nakushukuru kwanza kuja kunitembelea leo. Mimi najua wewe mwanangu, sema ila pita huko mbele kuna maneno mengi sana ya kuongea. Sisi tutatumia kauli ya kujenga, hatutumii kauli ya kubomoa bomoa au kumfitinisha mtu. Ambaye mtu akipata hivi atapata hivi. Yule tayari kishapata. Anataka nini? Yeye anataka burudani ya moyo. Na anataka kutuburudisha sisi. Shani wampe atupe atuburudishe naye apate burudani. Kama hela anazo.
Mo Dewji.
Mtanielewa eh? No, yani nakwambia hivi yule Mo kama hela anazo. Sasa kuna watu wana maneno ya kufitinisha fitinisha. Ujanja janja janja mingi aliopewa kapewa baba.
Aliopewa kapewa.
Amini usiamini. Yani amini usiamini.
Abidi usiamini.
Ila nipo na mwanangu.
Bwana
Au sio bwana?
Chazi Boy, Chazi Boy.
Oya. Baraka Mpenja anamkubali sana mwanangu.
Nimfikishie salamu.
Mfikishie salamu, mwambie Chazi Boy Chazi Mara kama Simba anakupa salamu, anakukubali.
Anakupa salamu, sauti ya radi.
Yaani ile sauti oh yeah, ananivunja sana. Ani vibaya mno.
Anakukosha.
Vibaya mno. Bwana mpelekee salamu.
Zimefika Bana sauti ya radi. Kuna salamu zako kutoka kwa Chazi Boy hapa. Oh,
Bwana bwana bwana. Nani bwana? Ah! Bwana.
anatangazaga na Mayele.
Bwana.
Juzi katangaza la kule wapi?
Oya sasa kwenye Mayele mimi nakuwa naumia.
Mwanza.
Ila anapontajia left puta, lali bwana. Ah.
Nikutakie utazamaji mwema wa video zinazofuata. Mwanamichezo, naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunadhaminiwa na K4S Security, Robi Sportswear, Vunja Bei, Jeff Trucks and Equipment Limited, iCare Technology na Jason Traders. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Ndugu yangu unasemaje?
Wanateseka na Mayele kwa nini?
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.